Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kila siku asubuhi na mimi Pastor Mwamba. Na leo kama ilivyo kawaida yetu ni siku ya Jumatatu ambapo tunajiweka wakfu kwa Bwana. Tunakuwa tuna maombi ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Na nitakuwa nasoma katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 32 na ule mstari wa 29. Maandiko yanasema, Musa akasema, jiwekeni wakfu kwa Bwana leo, naam kila mtu juu ya mwanawe na juu ya ndugu yake, ili awape baraka leo. Kwa hiyo Bwana anaenda kutupa baraka leo kwa ajili ya wiki nzima. Tunapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana leo. Kujiweka wakfu ni kutengwa. Kitu kilichowekwa wakfu ni kitu kilichotengwa. Kunaweza kukawa kuna mikate ya kawaida, lakini kuna mikate hiyo hiyo kutoka kwenye mikate ya kawaida ikawekwa wakfu kwa ajili ya madhabahu. Ile mikate inakuwa tofauti na ile mikate mingine, japo ilitengenezwa kwa wakati mmoja na ilikuwa kila kitu kimefanyika kwa wakati mmoja, lakini hii inavyotengwa ni kwa ajili ya Bwana. Nasi tunaenda kujitenga katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya baraka kwa Bwana. Wiki hii ikawe ni baraka kwa Bwana, na Bwana ataenda kutubariki. Ninaiona breakthrough isiyo ya kawaida wiki hii katika ulimwengu wa roho. Ninaona breakthrough isiyo ya kawaida, mpenyo usio wa kawaida ndani ya wiki hii. Ninaona jambo lisilo la kawaida ndani ya wiki hii. Ninaziona habari njema zikikufuata ndani ya wiki hii. Nataka tu tukajiweke wakfu kwa Bwana. Upako wa Roho Mtakatifu utashuka ndani yako, na unapoenda kujiweka wakfu kwa Bwana utatembea kwenye neema isiyo ya kawaida ndani ya wiki hii. Nataka niende nikaombe na wewe sasa kwa ufupi, kujiweka wakfu kwako kwa Bwana, na kujiweka wakfu kwako kwa Bwana kutafungua milango ambayo hukutarajia. Na mara baada ya maombi haya nitakuwa napanda mlimani kwa ajili ya maombi ya mchana na usiku mahali pale kwenye mlima, na nitakuwa nikitamka neno, nikitamka mambo ya kuinuliwa kwako nikiwa mahali pale. Kuna vitu Mungu ataniongoza na kuna vitu Mungu atanipa maelekezo nikiwa pale pale kwa ajili ya kutamka kwa ajili yako, na hivyo vitu vinaenda kutokea. Nataka nikutie moyo kwa namna hii. Maneno hufuata mtu, yani mtu hufuatwa na maneno, na neno la baraka linavyotamkwa kwako, lile neno linafuata, linakufuata, linaanza kufuatilia. Kwa hiyo kuna neno naenda kutamka kwenye ule mlima leo, na lile neno linaenda kukufuatilia. Kuna aina ya maombi naenda kufanya mahali pale kwenye ule mlima, na yale maombi yanaenda kukufuatilia. Sasa saa hizi tunaenda kufanya ibada hii ya kujiweka wakfu kwa Bwana, na utaishika sadaka yako kwa ajili ya kujiweka wakfu kwa Bwana. Lakini pia mara baada ya ibada hii nitakuwa naelekea mlimani kule, nitatoa maelekezo kwa ajili ya wale watu ambao kuna vitu vimewashikilia kwa muda mrefu, na hivyo vitu vilivyowashikilia kwa muda mrefu ni kama vile wanaona akili zao zimefika mwisho. Bwana anaenda kufanya kitu pale. Kwa hiyo nitatoa maelekezo nikiwa kule kule mlimani, lakini leo tunaenda kujiweka wakfu kwa Bwana. Nataka niombe na niombe kwa ajili yako, kwa ajili ya wiki hii kwa kifupi, na neema ya Bwana itatembea kwa namna ambayo haijawahi tokea. Nataka niombe sasa. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya ibada hii ya kujiweka wakfu kwako Mungu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, sisi tunajiweka wakfu, mimi na watu wangu, katika madhabahu ya Anza Siku na Bwana. Roho Mtakatifu, tunajiweka wakfu mbele ya uso wako katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu katikati ya mafuta yako katika jina la Yesu. Tunajiweka wakfu kwenye moto wako wa kuhuisha, wa kuponya, wa kuinua. Tunajiweka wakfu ndani ya wiki hii, tukatengwe na kubarikiwa katika jina la Yesu. Kama vile ambavyo Musa alisema, wajiweke wakfu kwako Mungu aliye hai, watu wale na ndugu zao na watoto wao, ili wapate kubarikiwa. Roho Mtakatifu, nasi tunajiweka wakfu kwako, tunajitenga katika ulimwengu wa roho ili tupate kubarikiwa. Ninaona breakthrough isiyo ya kawaida. Roho Mtakatifu, ninaomba, ninaona mpenyo usio wa kawaida.
Omba mpenyo huu ukadhihirike ndani ya wiki hii. Ninaona habari njema, naona habari njema. Roho Bwana, ninaita nguvu zako zikatembee na neema yako ikafurike ndani ya wiki hii. Watoto wako wakapokea habari njema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaona mpenyo, naona breakthrough. Roho Mtakatifu, ninaomba breakthrough hii ninayoiona katika ulimwengu wa roho ikadhihirike ndani ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Isimwache hata mmoja, isimpungukie hata mmoja. Breakthrough katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, isimpungukie hata mmoja. Roho Bwana, ninaomba breakthrough, ninaomba mpenyo huu Roho Bwana ukaachiliwe ndani ya watoto wako, na kila mmoja akashuhudie wiki hii ya kwamba kuna mpenyo umetokea. Jambo lilokuwa kilisubiria wiki hii, Roho Bwana ukalifanye litokee kwa jina la Yesu. Jambo lilokuwa kilingoja kwa muda mrefu wiki hii likatokee katika jina la Yesu. Kukawe kuna breakthrough, kuna mpenyo ndani ya wiki hii. Baba, tunajiweka wakfu kwako mbele za uso wako, upako wako katufunike kwa jina la Yesu. Ninaita breakthrough katika jina la Yesu, penyo katika jina la Yesu, na asipitwe hata mtu mmoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Malaika, ninakusihi Roho Bwana, achilia malaika wakaachiliwe ndani ya watoto wako katika jina la Yesu, wakawapeleke watoto wako katika mwongozo wa mpenyo wa breakthrough katika jina la Yesu. Anointing yako, upako wako Roho Bwana ukawapeleke kwenye viwango hivyo katika jina la Yesu, wakafunikwe na upendo wako na nguvu zako, wakafunikwe na ushindi wako Roho Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, asante kwa maana ninaona baraka, ninaona kuinuliwa, ninaona uponyaji wa watoto wako, ninaona kuinuliwa kwa watoto wako, ninaona jambo jipya kwa watoto wako. Mungu aliye hai, asante kwa maana unanionyesha haya ili kuyathibitisha ndani ya watoto wako. Ninaomba Bwana ukayathibitishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya watoto wa shule wanaofungua siku ya leo. Kuna baadhi ya shule wanafungua leo. Ninatamka kwa jina la Yesu neema kwa watoto wale wanaoanza shule. Ninawafunika kwa nguvu zako Roho Bwana na mafuta yako. Ninatamka breakthrough kwao katika shule zao, katika masomo yao, katika jina la Yesu. Watakuwa vichwa na si mkia katika jina la Yesu, wakaongoza na wakawa ishara na ajabu kwenye madarasa yao na masomo yao. Ninatamka breakthrough katika jina la Yesu kwao, na wakatembee kwenye upenyo huo wa ushindi ndani ya maisha yao. Ninatamka baraka za kuinuliwa. Roho Mtakatifu, watoto wako wamezishika sadaka kwa ajili ya kujiweka wakfu. Mungu aliye hai, ninaomba sadaka zao zikayapeleke maisha yao kwenye kila lililotamkwa ndani ya maombi haya ya kujiweka wakfu. Ninaomba sadaka hizi Bwana ukazipokee na kuzitakabali na zikaachilie breakthrough katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Wiki hii ikawe ni wiki ya ishara na ajabu kwa watoto wako, wakatembee kwenye neema, wakatembee kwenye rehema, wakatembee kwenye kibali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Natamka neema sasa. Roho Bwana, asante, asante, asante. Roho Mtakatifu, asante, asante. Unatembea kwenye maisha haya. Asante Roho Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante. Asante Mfalme wa amani. Ninaona nguvu zako zikitembea sasa. Ninaona upako wako ukitembea. Roho Bwana, ninaona nguvu zako zikitembea ndani ya maisha haya. Ninaona upako wako ukitembea ndani ya maisha haya. Ninaona mtu mmoja akifunguliwa na kuwekwa huru. Ninaona Bwana ukiachilia neema mpya. Ninaona mafuta mapya, kiriba kipya, mvinyo mpya, nguvu mpya, ushindi mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaomba rehema na neema, rehema na neema. Ninaomba rehema na neema juu ya maisha haya. Mungu aliye hai, watoto wako unapowaweka wakfu, Mungu aliye hai, ninaomba neema yako iwafuatilie. Ninaomba kibali chako kiwafuatilie. Ninaomba upenyo, breakthrough yako iwafuatilie. Na wiki hii haitakuwa wiki ya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Unaongea nami Pastor Mwamba. Unaweza ukatoa sadaka yako na kuwasiliana nami kwa namba zifuatazo: 0686 95 30 30, 0625 98 30 30 au 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23. Mungu wangu akubariki na uwe na Jumatatu njema na wiki hii nzima, hii wiki ikawe ni ya breakthrough kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen.